Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, moja ya stori kubwa inayoenea hivi sasa mitandaoni ni juu ya mauaji yaliyotokea jijini Mwanza, mume kumpiga risasi mkewe na hatimaye ye mwenyewe baadaye kujiua, na mwili wake uliokotwa pembezoni mwa fukwe za ziwa Victoria. Lakini baada ya tukio hilo kutokea, mwili wa mwanamke uliweza kwenda kuzikwa na hatimaye baada ya mwili wa mume kuonekana katika fukwe za ziwa Victoria, nao hii leo ulikuwa na prosesi za kwenda kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Lakini katika heka heka za kwenda kuhifadhi mwili huo ulitokea utata msibani baada ya wazazi wa mwanamke nao kuonesha nia ya kutaka kushiriki katika mazishi ya mume, ili hali wao wenyewe walikataa baadhi ya vitu ambavyo vilitolewa na ndugu wa mume kwenye msiba wa mwanamke. Na moja kwa moja mama wa marehemu ambaye ni mume aliyefariki anaeleza hali halisi ilivyokuwa, jinsi gani sanda ilivyoweza kuzua utata kwenye mazishi ya mwanaye. Huyu hapa mama anaeleza yote.
Jana wamemleta hapa usiku, sijui saa 7 za usiku, saa 8. Mtoto amechanganyikiwa, yani mtoto anatukimbia, anakimbia hadi hata mama yake mzazi. Mpaka sasa hivi huyo mtoto hatujamuona, aliondoka hapa na nani? Wakasema wazi kwamba atamleta kesho asubuhi.
Msiba mpaka
Lakini mpaka sasa hatujamuona huyo mtoto. Na sasa hivi tunategemea gari muda wote ikifika hapa tunaondoka. Unaona sasa, je, tukiondoka huyo mtoto atapatikanaje?
labda ni kwa nini unaambia kwamba wanamkatalia mtoto wako, mjukuu wako?
Yaani hamna sababu yoyote. Mimi sijui sababu kinachosababisha wanamkatalia.
Labda ulishawahi kuongea na upande wa pili na ukajua sababu ni ipi?
Yaani kila wanavyomfuata wanamkatalia mtoto kwamba mwacheni tu akae atakuja. Mwacheni tu akae atakuja. Ndio jana kuna mwandishi mmoja ameenda pale akang'ang'ana kang'ang'ana, ndio akaja hapa akatufungulia mlango, ndio tukaingia humu ndani, akaja na huyo mtoto. Akasemaje sasa Washirafu, baki hapa, huyu namfahamu nani, bibi kizaa baba, na huyu hapa ni mama yangu, na huyu hapa ni bibi kizaa mama. Kwa hiyo bakia nao hapa, kesho endo mzike baba yako, mtarudi. Akasema mimi hapa sibaki, labda mimi kubaki hapa mnifuatie yule mama, yani dada yake na marehemu, mniletee ndio nikae naye humu ndani. Sasa hapo katikati kuna nini jamani? Mimi najiuliza, yani nimeshindwa tu.
Mlango ulifunguliwa saa ngapi na hali ilikuwaje ndani baada ya kuingia?
Yani mlango ulifunguliwa muda wa saa 8 za usiku. Lakini hali yenyewe ilikuwa tu ni ya kawaida.
Labda marehemu Saidi ni mtoto wangapi kati ya watoto wako?
Ni mtoto wa tatu.
Una watoto wangapi?
Walikuwa watoto watano, sasa hivi wamebakia 4.
Labda kwenye kumbukumbu yako ya maisha na Saidi ni kipi ambacho unakikumbuka ulikuzungumza naye kabla ya kifo chake?
Yaani kabla ya kifo chake, mimi alitoka kisiwani, maana mimi naishi Musoma. Alivyotoka kisiwani akalala hapa kwa alitoka kisiwani akafika hapa. Baada ya kuwa amefika hapa, aliibiwa humu TV, mke wake akampigia simu wazi kwamba tumeibiwa TV. Akasema ngoja nifanyeje, nifanye utaratibu wa kuja. Alivyofika hapa wakafuatilia kwa polisi, wakarudi, wakafika sijui wakaangalia kuna TV alikuwa nazo mbili, kubwa na ndogo. Kubwa ndio walichukua. Baadaye ndio akafanyaje, wakatoa TV ile ndogo chumbani, wakakaa na mke wake hapo sebuleni hadi muda wa saa 7 za usiku. Ilipofika saa 7 za usiku akafungua mlango, akatoka uani. Alipotoka uani akaona kitambaa kimefungwa kama sanda. Unaona kimefungwa cheupe. Akasemaje, hiki ni nini? Akaenda kukishika. Alivyokishika akazimia. Alivyozimia mke wake akapiga simu kwa baba yake. Baba yake muda huo huo ameshapata mganga, akaja naye hapa ikiwa saa 8 za usiku. Alivyonieleza. Akafika akamtengenezea madawa, akazinduka. Alipozinduka asubuhi yake ndio akanipigia simu, ilikuwa muda wa saa 4 za asubuhi. Kaniambiaje mama, akanieleza hivyo hivyo nilivyoeleza. Akasema, nikamuuliza, nikamwambia sasa vipi mwili wako unajisikiaje? Anasema mwili wangu kidogo unafuu umo, lakini bado sijisikii vizuri. Ila mganga bado anaendelea kufanya nini, kunifanyia madawa. Nikamwambiaje, je, nijitahidi nije? Akasema mama, we kaa tu nitakusumbua, maana hali ya sasa hivi ni mbaya. Kaa tu, nikijisikia vibaya nitakujulisha. Basi kwa kweli akakata simu na mimi Akamaliza ndani ya siku 3 akanipigia tena simu. Nikamuuliza vipi unaendeleaje? Akasema mimi najisikia vizuri lakini mwili ndio hauna nguvu. Wamekuja hapa nyumbani wamemwaga madawa humu ndani, wamesafisha eti mji, wametengeneza mji. Wametengeneza mji. Kwa hiyo sasa wewe unavyojisikia hali yako vipi? Akasema najikaza kaza tu hivyo. Nikasema basi mimi ukiwa unaniambia hivyo mimi nitajitahidi nifanyeje nije. Akasema wewe usije. Yaani nimekwambia usije mama. Wewe nikisha kwambia tu unakuwa na papara nyingi. Unaona? Ndio hivyo. Ndio ikawa mwisho kuongea naye mpaka kupata tukio wazi kwamba amefariki.
Labda Saidi alikuwa ni mtoto wako aina gani kwenye maisha yake ya kawaida alikuwa anaishi na watu? Alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa ni mtu tu wa kawaida kama binadamu wengine, alikuwa hana tatizo lolote. Mimi ninavyomuelewa mwanangu.
Okay, baada ya kuoana na mke wake huyu ambaye naye pia amepoteza maisha, kuna matatizo ambayo aliyaripoti kwako pengine ya kifamilia yao?
Mimi kwa kweli hakuwahi kunipa taarifa yoyote wazi kwamba wamekosana mke wake, maana kwa kila mara tulikuwa tunawasiliana nao wanacheka vizuri, tena walikuwa yani wanaelewana vizuri tu, naona. Kwa hiyo hajawahi kuniambia wazi kwamba labda mama hili na hili, kwa kweli siwezi nikaongea jambo la uongo.
Okay, mama, unafikiri ni kwa nini mtoto wako alifikia hatua aliyofanya hivi sasa?
Sijui labda mke wake, mimi nasikia wanasema mara alitoka kisiwani akamkuta yupo anapiga simu zake hazipatikani, alipiga sijui miss call sijui ngapi, mwanamke apokee simu wala nini. Aliingia hapa sijui saa 4 za usiku akakuta mwanaume ameshatoka kisiwani, ndio akampigia baba yake simu, mke wangu yuko huko. Akasema wazi kwamba wameenda na mama yake sijui kupamba mwenga. Akamwambia sasa anaenda kupamba mwenga na mimi nimetoka kisiwani jioni na njaa, nani atanipikia? Akasema basi napiga simu yake haipatikani. Ndio nani baba yake akamwambia ngoja mimi nifanyeje niwatafuta. Akamtafuta binti wake, binti wake akupokea simu ya baba yake. Unaona? Baadaye ndio akapiga simu ya mke wake. Ndio mke wake akamwambiaje, wewe binti wako yuko wapi? Mwambie mume wake ametoka kisiwani aenda haraka sana nyumbani. Unaona? Lakini binti wake aliingia hapa nyumbani muda wa saa 4 za usiku akakuta mwanaume yuko ndani. Sasa lililoendelea humu ndani kwa kweli silijui.
Maelewano ya familia yako na familia ya mke wake ambaye ni marehemu pia yakoje mpaka sasa?
Mimi maelewano yao yani maelewano ya kule na kwangu mimi kwa kweli yalikuwa ni mazuri, maana mimi niliingia hapa siku ya Jumapili nikafikia kule msibani, walinipokea vizuri tu, tena wamenichangamkia kabisa, naona. Na mpaka sasa hivi hata jana tulikuwa tunaongea na nani baba mkwe wake, tunaongea naye vizuri tu, naona. Sasa la kushangaza, yule mwanamke alikuwa ametoa mahari na amefunga ndoa, lakini kawaida ya kimila cha kwetu sisi, yani yule mwanamke angenipa mimi mwenyewe nikamzika na ndugu zangu, lakini tulivyoenda kumuomba akakataa. Sasa la kusikitisha, sisi hapa tumeshajipanga na sanda tumeshakamilisha kila kitu. Sasa na yeye anatoka nyuma eti ana sanda yake aende amzike mtoto wangu. Sasa mimi hilo sitaki, ananitafuta nini?
Zike mtoto upi sasa?
Kijana wangu si ndio tunamsafirisha leo, marehemu wangu huyo.
Kwa mpaka sasa sanda wanayo.
Anaye huko huko nani hospitali, ila nimempigia mtoto wa kakaangu yupo, nikamwambia usipokee hiyo sanda na usiiguse. Yeye wa kwake amemkatalia. Kwa nini mimi anakuja kuniingilia na mimi wa kwangu?
Kwa mama, kwani utaratibu ilitakiwa nyie mumzike yule na sanda? Nyie mlipeleka sanda kwa mwanamke?
Sisi tuliwaomba kawaida yetu. Yaani tuliwaomba, jamani tunaomba mke wetu tufanyeje? Twende tumzike sisi wenyewe, maana yule ni mke wetu, hata msiba ungefanyikia hapa. Lakini akakataa kata kata, akasema mimi mtoto wangu ni Muislamu na mzika mimi mwenyewe.
Sasa nyie mlikuwa mjanunua sanda hadi wao kuamua kununua sanda?
Sisi wala tulikuwa hatujanua sana, maana tulienda kuomba mwili wa marehemu, wangeturuhusu ndio tungejipanga tukanua sana tukamzika.
Kwa sasa hebu tuambie nini msimamo wa familia yako?
Mimi msimamo wangu wa familia uko vizuri tu, maana ungekuwa labda una matatizo na tumaini usalama usingekuwepo.
Yaani msimamo juu ya mtoto wako sasa ambaye pengine mnahitaji kwenda kumstiri mso.
Juu ya kumzika mwanao.
Msimamo uko tu vizuri.
Yaani nini ambacho mtakisimamia, kwa sababu inaonekana kuna pande mbili zinavutana kumzika huyu mtoto. Yaani tunazungumzia upande wako sasa ambaye ni mtoto wako pengine.
Mimi yani upande wangu tumejipanga kabisa wazi kwamba tunamzika mtoto wetu. Yani hamna tatizo lolote wala hamna mapungufu yoyote.
Labda kupitia hali hiyo sasa imeshaenda polisi kuripoti kwamba kuna upande wa pili unataka kufuatilia nani, unataka kuzika mtoto wako.
Sijataarifu kwa kweli. Yani tunapata sasa hivi simu kutoka huko hospitali. Ndio yule kijana akaniuliza, shangazi, je, tupokee sanda? Nikasemaje sanda imeshanunuliwa, usipokee. Yeye amekatalia wa kwake. Kwa nini alete hiyo sanda?
Okay, asante sana.
Asante mama, asante.
Pole mama.
Asante.